Buru ama aliendaga?
I think pia alikuwa ametoka sijui wapi.
Alienda Buru. Anazunguka zunguka. Enyewe hata jana ndio nilielewa mbona ule msee alibondwa na ile dinga. Zile dinga nazo zinaendesha.
Wakitoka kuna crowd, watu kama 2000 hapo, but gari inatoka na speed ya so.
Inapiga kona kama imekanyagwa yote.
Katikati ya watu jo.
Full tank. Si nikwambia yeye ndio ujinga full tank.
Anaenda kama niko like bro.
Full tank.
Hata pigia watu honi, si mshamaliza sawa, lakini but huyo pia mwenye alikanyangwa kwa lami.
Gari ni full tank. Wewe si unaona. Yeye ndiye ilikuwa alikuwa anavuka rodi.
Yeye iko kwa alikuwa avuka road. Mbona alikuwa anavuka road katikati ya?
Kwanza ilikuwa pale Adams Arcade.
Nilicheki jo.
Alikuwa anavuka rodi. Kwanza mi hiyo.
Ma hizo kesi nimekuwa nikizisikia sikia mob. Kuna mwingine nimesikia tena alichota tena mkubwa wa makarao jo.
Wala
Ulijua na kamado akadedi.
mkubwa wa karao.
Alienda kusimamisha gari akabondwa na convoy.
Lakini ile convoy wallahi hiyo sijasikia.
So umesikia story? Hujasikia story? Ni mkubwa wa makarao. I think ni Embakasi East ama.
Lakini mkubwa wa karao anaenda kusimamisha convoy.
Ni story ya one month, si story ya jana. Niliona jana news.
Lakini hata wewe jiulize, wewe nani Land Cruiser.
Unaona vile naweza kwambia usipite hii, alikuwa anastopisha, ilikuwa JKIA. Gari zingine unapata anakwambia usipite hivi.
Oh, ilikuwa oh, si hizi convoy za nini? Zenye
Ni zake, ni za Kasongo. So like vile gari zingine mnaweza pita hivi, akwambia z. Sasa unacheki saa zingine karao sijui au kujana anasimama mbele ya gari anakwambia z.
ile direction unaambiwa kwa
Sasa ilienda akasimama Prado ikapita naye. Kwa hiyo convoy tu yake.
unasimamia Prado iko Kaso.
Sasa si of course uta slow down.
Labda sikatai, sikatai, lakini gari itambui.
Si unaona huyu ni mkubwa wa karao. Ni karao hata taka si mkubwa bro.
Wewe acha nikwambie, uko hapo, niko Kaso.
Walipita naye jo.
Prado wadhani ukinikanyagia mafuta by the time nafika hapo itakuwa imesimama.
Sija kutokea kighafla nikakufanyia hivi. Ni kama uko B Center nimekufanyia hivi ushaniona.
Oh, Bicenta.
Nika wako distance, nika distance.
Pia sawa, pia okay.
Yaani in short walimchota tu alafu ilikuwa tu mbaya, unaona?
Lakini
So I think ni reporter huyo jamaa wa French ni reporter.
sema tu acha tu tuambie tu watu ni reporter. Lakini ambia tu watu mkue rada hizo convoy zikitoka msiende ende mbele, msiende kwa rodi.
But hiyo convoy hata wewe ulibondwa aje? Unacheki vile makarao na kugasha kutoka kwa barabara.
Ule hadi ule karao alisukumwa kwa mtaro.
Kuna karao aliingia kwa mtaro jo.
Akiondolewa bana toka kwa barabara.
Na aliondolewa na bot, yaani mimi sijui wako na fujo watambui.
Nikawa wewe mara tatu boss.
Bana, mimi nasema mimi ni mbigi lakini bro, security bro, mtu amepiga tizi.
Mtu sijui ako miaka sijui ako 50 ako 60 gwash.
Yule jamaa ako in his 50s 60s. Alafu amepiga tizi yule jamaa hata kichwa ni big.
Maneno na hizo kichwa bana.
Kichwa haiwezi vaa, hiyo kichwa haiwezi vaa helmet. Haiwezi bro. Hey!
Watu wame lakini nitoka kichele.
Headband.
Pale kwanza ninaona pale nao nikishua nalambishwa pesa poa.
Kichwa ni big, hiyo kichwa bro. Ai kuwe poa, isikuwe poa jo hiyo kazi jo.
Yati ndio uko hivyo like unaona venye si lakini wamechangamka.
Lazima uchangamke, si wewe ni president.
Lazima wako kazi.
Na uko kazi pia, uko kazi, sasa tunakaa tena kama nimekaa nimelegeza, unaona?
Ujue ule alipi kama polisi wa kawaida.
Ule sio ule ni alafu pia na gari yake inakimbizwa na military. Ule jamaa alikuwa anaisukuma nilikuwa alikuwa na uniform ya jeshi.
Military.
Yule jamaa tulikuwa naye hapa hata ningemshika hivi.
Na
Yaani yule jamaa tulikuwa naye ningemshika hivi.
una mahagi hivi.
Ningemwambia lakini bro, haiwezi kuna mtu aliinua simu hivi.
Lakini ule alitoa ule toa hiyo ujinga.
Matenda kupiga bare aliambiwa. Yaani na hata huyo mwenye alimwambia ilikuwa tu kijana kijana.
Bana hata kuambiwa na bazu.
Haikuwa official security. Ilikuwa tu akona tu security ya vijana pia hapo.
Sijui kama uliona uli notice head of security venye alikuwa anakaa.
Siku no mga.
Ule alikuwa amevaa white alikuwa head of security my friend.
Ah, sikumrada.
Huyo alikuwa head of siko itakuwa tu sawa.
Oh, ulikuwa sema ati head of security?
Unaona venye alikuwa bazu.
Ilikuwa bazenga.
Alikuwa bazenga.
Yaani bro wale hata ni mabazenga lakini siwezi jua head of security ni mgani. Kuna mwenye vita ilitokea.
Utajua mwenye anapeana instructions.
Wote walikuwa nikaa wanapeana instructions pale.
Si wote.
I think basi ni mwenye anasema mweusi hivi.
Wewe ndo nakwambia.
Alikuwa amevaa t-shirt iko na madoadoa alafu na
Kuona penye ule mwenye alisukumana mwenye ile aka
kulikuwa na vita pande ile akatoka kaenda huko. Basi huyo mweusi.
huyo mweusi.
Na kofia ilikuwa imevalia hapa. Ya black, kofia black, si ndio?
Personally mwenyewe alienda.
Basi.
Huyo ndio personally alikuwa shati ya white na kofia ya black.
Nilimcheki, nilimclock. Black. Nakumbuka kofia alikuwa amevaa hapa.
Ule venye alikuwa amejam juu
Alafu ako na ile kitu ya ile wanaongea nayo kwa masikio, ile communication hapa hivi.
ya communication hizo za com. Ule venye alikuwa amejam. Wale watu wake wameshindwa kazi inabidi yeye ameenda.
Na alafu nilikuwa na masniper huko rooftop na binoculars.
Na alikuwa amebonda. Unajua alienda hata wale hata vijana wa kuongea tena.
Nilikuwa try kuchokoza huyu kijana, nilikuwa nimeweka hivi na nilisema ile unacheki ile unangojaga mtu mpatane, ai ile upatane alafu mfanyie.
Eye contact mng'ore.
Ile chokozi tu unacheki.
Lakini watu walikuwa garada.
Bro alikuwa tu hapa.
Ni kuscan, una scan unaangalia left right left, nani anajaribu kufanya ujinga.
Hey!
Au pale hata huwezi fanya shit.
I think sijui kuna mtu alisema kuna kazi zingine huwezi, lazima tu ukuwe sura mbaya ndio utoboe.
Wadhani hizi sura zetu zinaweza enda pale.
Yeye pale uwezi to. Sasa kama for example sisi tunaona tumetoka tukisema
Pale wewe unadhani unaweza enda pale, hata nani anaweza kuchukua serious?
na mimi naweza pigwa kofi na raia. Light skin, wacha ufala bana.
Wewe unadhani mbona wale NYS walikuwa wanapigwa?
Ndio maana wale ina unacheki ni mtoi, yaani huyu ni mtoi, unakaa tu uko 8, uko umefika hata 18 kweli.
Mtu ako na baby face.
Alafu ni kadogo.
Mimi niko sure
Kana tu hivi, ushaona mtu ako na wasiwasi, mtu anakaa tu
ule hadi alikuwa hata ukiangalia alikuwa kama mimi mwenyewe niko na mwili ndogo, lakini alikuwa na mwili ndogo kuliliko.
alikuwa mdogo, jo.
Alikuwa kadogo ameshtuka.
Ule alikuwa na I think kuna kazi tu ingine tu kiamua kufanya. Mimi niko na best naweza recommend.
Lakini pale unajua ni pale
Best naweza recommend jo. Wanakaa sura ya job.
pale lakini unajua pale unaona kama wenye walikuwa mito wa NYS wanalipangwa kando.
Yes, ni kando, ni gig ya kando.
Hiyo ni gig ya kando. So I think ndio maana
Lakini kazi ya NYS huwa gani haswa? Tunaona saa zingine mpaka wanafagia barabara, wanaokota takataka.
si ndio kujenga nchi, si ni service.
Inaitwa New York?
Service.
Ah, si New York.
New York Youth, New York.
National Youth Service.
Mbona umepandisha cheo hivyo?
Unajua mimi sasa nimetoka hizo sides.
National Youth. Wewe si Atlanta.
Eh?
Si Atlanta.
Nimetoka tu hizo sides. Sasa niko na mabeste.
Ulihama.
Huh? Niko na mabeste kote kote, unacheki?
Ulihama Atlanta ukaenda New York. Matako wewe.
Lakini jo kazi nyingine lazima ukuwe tu na sura mbaya.
National Youth. Lakini wase sema tu isipokuwa ni hao wanafanya tu kazi poa.
Jo tulisikia manifesto. Ilikuwa manifesto ama ilikuwa? Lakini watu wengi hapo hawakuwa wamekuja kusikiza manifesto.
Walikuwa wafikiri atachado. Lakini
Hata sio hivyo, watu wengi walikuwa wamekuja kazi mtaani.
si ndio sasa walikuwa wamekuja kazi.
Ushafika event ukaangalia hiyo audience iko hapo, uko like Hawajakuja kusikiza manifesto, hao wamekuja job.
Ule tuliingia ule wenye alikuwa anazunguka grao.
Na wengine walikuwa wazunguka tu wakisurvey.
Karao anamwambia simameni, hakuna mtu anamsikiza.
Bana, lakini cheki pia wale walikuwa wengi, walikuwa tu kama 70.
Walikuwa wengi wale na ni vijana.
Wana march wakiimba utaganda we karao.
Mtu ako na gumboot na sola inachapa sijui 30 degrees.
Bana. Niko like eh. Alafu kuna madamu mwingine tumekaa hivi.
Au
Huyu madam mbona asiangushe panga?
kwa bag.
Niko like yani watu walipiga kelele alafu mtu anaangusha panga. Aliwezi ngojea mtu atoe panga.
Ule na kila mtu aliangalia nyuma.
Aliangusha hata si ati alitoa panga tu imeanguka tu.
Kibahati mbaya.
Pam. So kila mtu ako like unadu nini na panga kwa hii mkutano?
Yo, madam. Lakini mimi kitu nilikuwa nakwambia, ingekuwa kijana, ingekuwa story.
Na si ati ametoka kazi mtaani. Ingekuwa story. Lakini si mimi nakwambia kuna masaa nilikuwa hapo niko na msee mpita na kuni.
Lakini watu walikuwa wanatembea. Unajua pale bwana, angalia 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 wale watu walikuwa pale.
Eastlands nikutane tu yani. Yaani nimekaa ule boy sijui ametoka wapi, anatoka tu huko juu kwa mti, ameshikia kuni, niko like
Pale lazima ukuwe tu na silaha. In case of anything, ilikuwa security. Security yake.
kuni ni ya nini? Niko like hey.
Lakini mimi nakwambia pale lazima
Lakini yule madam wa panga alistua kila mtu. Kila mtu alinyamaza tu. All of a sudden watu walinyamaza.
hata wazae.
Watu waliangaliana tu tuko like
Hata wazae walikuwa garada. Hadi ule kuna mzee hadi aliuliza, napanga ya nini bana kwa hii kwa mkutano.
Bana, panga ni ya nini kwa mkutano? Panga ni ya nini? Yaani event ilikuwa sawa, vijana pia walitoka na ai.
Lakini yenyewe tuseme tu haikuwa sawa, kuna watu waliumia.
By the way, jo hiyo ufala tu ya kuchai.
Kuna watu walipigwa.
Lakini sasa huku ni Eastlands, hizo ni vitu tena pia tushazoea tu. Mimi sasa sionagi kama ni big deal nishinde nimezi address.
Lakini unaambiaga mbona ukuja na security ya watu wote? Kwani si ukituangalia tunakaa wezi?
Bana, enye na security hata sasa walifanya kitu. Walihepa actually.
Walipigwa wengi wengi wao.
Wengine walipigwa, wengine wakahepa.
Hata kuna makara walipigwa. Acha hata na NYS.
Huh.
Unaona wale wenye walikuwa wameweka security pale kwa watu wa Sowe after nani alitoka. Ndio NYS wa NYS atalipa mbona?
NYS walihepa. NYS ndio walikuwa wanafaa peace maintain, mkubwa ameenda maintain.
Hao
NYS sasa mtu ukihepa sasa raia atadu.
raia atafanya. Kwanza na wamadhe.
Bro, mimi nakaa naona NYS ametoa beret.
Ule hadi wamadhe alikuwa apiga nduru.
Na vile wao hupenda kukunja nini hapa.
Hadi wamadhe alikuwa anapiga nduru. Na zile manini zao, maboots zao zinafika boot
Hizo nini zao, hizo nguo zao. Hupenda kuikunja hapa. Mimi naona NYS ameshikilia bareta hapa.
na hizo lakini yenyewe honestly hata nikwambie ingine ni jokes.
Ameenda. Anaenda mahali tunaenda kusimama ndo niko like hata yeye anakunywa maji, niko like bro, si unafaa uweke security pande ile, mbona unatoroka?
Security umekuja na security Eastlands na ile pipe ya maji.
Hiyo pia ni jokes. Kwani si tuko high school? Pipe itadu.
Pipe ya maji surely.
At least beba AK47, at least ile itastua mtu.
Lakini sasa ukipatia mtu NYS AK47 atajiona Joe, atakuwa na kiburi.
Hapana, hiyo sasa usipe NYS. Nasema karao. Makarao wale mareke mimi sikuwa cheki.
Lakini unajua kuna ujinga ulikuwa unataka kufanya.
Nani?
Ule karao ulipita ukaanza kusema nini?
Mimi? Aje.
Ati ni gani naweza piga niende nayo.
Hizo ni nitago intrusive thoughts.
Ndio zaidi kiasi wewe. Unajua nilikuwa na kama naona hapana.
Ile cheki zile thoughts tu zingine unasikia
Unajua saa zingine unaweza kaa hivyo ujistukie tu mwilini.
kai inaweza toroka.
Mimi wale wewe ningesema sikujui.
He. Na mimi nasema tuko na huyu.
Na nani?
Tuko na Kadot.
Kadoti ni nani?
Lakini sijui alikuwa pia ameboeka. Okay, nilikuwa sasa kumwambia hebu ni
Oh, Lakini ilikuwa inakaa weird. Sijui ilikuwa kitu ya fingerprint.
Inaitwa M16.
Najua ni M16 mpaka ile lakini kuna kitu nilikuwa naona nikaa inakaa nikaa fingerprint lakini si ya finger.
Inaitwa safety.
Chana.
Safety yake inakuwaga hapa kando. Unafanyaga kicha. Alafu una load. Ta. Alafu una aim. Unacheki? Hizi vitu ndakufunza mpaka lini? Si mimi nakwambia nilikuwa military kwa minigi. By the way, majamaa nilikuwa military.
Gani?
Nimeserve.
Umeserve ni kitu tu umeserve ni chakula.
Nimekuwa Navy Seal.
Navy Seal. Hata hujui kuswim.
Navy Seal ni kuswim? Bro, lakini nimetrain, nimepiga zoezi.
Haujui kuswim. Hujui kuogelea. Hauwezi kuwa Navy
Mimi sikuwa napigana vita za maji, za grounds. Pia mimi nimekuwa SEAL Team 6.
Sasa umeweza kuziguess, umeweza guess wapi?
Siku guess, niulize, niulize, niulize.
Umeweza hizi zile movie zako. Hizi zile movie zako zenye unaonaga.
Nacheka, nacheka.
Eh?
Nacheka.
Lazima ucheke ni kwani ni joke.
Si joke, si wewe unasema niko serious.
Eh, ni serious. Eh.
Watu nimesoma nao wanajua, watu tumetrain nao wanajua.
Watu umesoma nao. Abu ataje, wa big up.
Siwezi wa big up.
Sasa sergeant ulikuwa sergeant, ulikuwa corporal,
Information, eh? Mimi sikuwa sergeant. Mimi nilikuwa ground officer.
Amtoa mkono.
Mimi nilikuwa ground officer. Mimi nilikuwa napewa coordinates.
Toa mkono. Usitikie kizungu ikupime. Kizungu inaweza jifanya hapo dhani kijana ati sijui alikuwa. Ground officer ni mtu wa mkono.
Huyo jamani nini anashindaga kifungua kitu tukirekod kila saa? Kwani ni uchokozi?
Nikaa huwa anatupima.
Ajui ni mimi ni jeshi, ajui. Siku moja ndakuja hapa na uniform kwa studio.
Na siku moja tulisemaje, siku moja tutamuita hapa explain ya watu ni nini anafanya.
Ah, bana, sasa hizo ni nini sasa?
Anacheza ama ni kuswing swing nayo.
Anatu enjoy hiyo.
Hii ni kutupima.
Nilikuwa nakwambia tulikuwa wapi sasa hata ametuchanganisha hadi.
Ah, bedhe. Nini unajua wale hata ameni confuse.
Nani?
Amefanya nini nimesahau kenye nilikuwa naongelelea. Groundsman, mtu wa mkono.
Uko na hizo dawa za huyu jamaa? Meza dawa.
Dawa za akili.
Omega.
Bedhe kijana alitoka.
Ha?
Alitoka.
Alitoka wapi? Kijana?
Ule best yangu alipona.
Ule wa Mathare. Kuliendaje?
Si alipona.
Hawezi chizi alafu upone hivyo.
Unaweza.
Siwezi kuamini basi. Mi hey, tukidoze na ficha visu, vitu kama visu.
Si ugonjwa ni si kuchizi ni ugonjwa.
Lakini wewe ulipona. Sasa mbona yakose?
Hata bado sijapona.
Eh?
Unajua bado sijapona.
Najua kuna masaa unaniangalianga hivi.
Unajua huwezi jua nini iko kwa hii jacket.
Si hapa tuko na Masai hapa nje. Uzuri tuko na security. Ukianza ujinga na itana. Wewe unaanza ujinga ni itana jo.
Unaona venye mtu ushikwa. Huyo ni mwanajeshi anaenda kuita Masai.
Mimi nitakugonga nikuumize. Mimi nitakugonga nikuumize.
Kwenda.
Walai.
Ta Masai mwanajeshi mtu ameenda sijui Afghani. Ule uliserve wapi?
Nimeserve Afghanistan 2 tours, Iraq 3 tours.
Aha.
Mimi aha nini?
Yes.
Aha nini? Mimi nilikuwa, in fact I was a commando. But hizo ni vitu confidential, sasa siwezi go into details.
Sasa hizo bedhe.
Aluta Chronicles, stay tuned.
Chill before umalize. Kuna kitu najua sijui kama umenotice, sijui kama ni area ya kwetu, sijui kama ni area ya kwenyu. Lakini kuna venye siku hizi mambochi wa siku hizi wameiva.
Ma?
Mambochi.
Ni area ya kwenu, sio kwetu.
Walai.
Kwetu bado.
Walai.
Walai. Na uko mbaya?
Hapana, wameiva.
Uko mbaya? Ai, sijacheki mimi.
Wajua siku hizi mpaka kuna wengine kwanza huko area kwetu hata huwezi differentiate mwenye nyumba, ameiva hata kuliko mwenye nyumba.
Ah, kwetu jo unapata nanga.
Hapana, usijifanye na venye unakogoma kufia ama unacheza tabia.
Wagani hao?
Unajua
Sijai kuwa na hizo tabia.
ulikuwa ule mmoja alikuwa kwenyu kitambo.
Mwaka gani?
Ukiishi wapi? Ulikuwa unaishi wapi? Pale nje ya gate ama ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi pale hapo kwa M-Pesa hapo.
Wewe meza madawa wewe.
Hapana, usikatae.
Hakuna kitu kama hiyo mimi zi.
Usianze kukataa na venye ulikuwa umemtamaningi.
I swear. Ai, maybe nilikuwa tu primary, maybe ni ile ujinga ya utoi toi ukiwa mtoto.
Hakuna mambo na utoto. Tunajua hata watoto wa primary uzadusi.
Wallahi sijai kuwa na hizo vako za mambochi. Hizo nilikuwa nakuachianga.
Mimi acha hizo.
Wewe ulikuwa unatuambia usiku.
Acha hizo bana.
Ai, anti nani? Ulikuwa na hizo vako, ulikuwa
Hapana, sema tu kweli bedhe, siku hizi sijui ni ati juu wazazi ni wazazi wa Gen Z wanatafuta madem Gen Z.
sasa mbocha kiletwa na ni Gen Z na wewe ni Gen Z.
Unajua wakati okay, mimi nikigrow wenye nilikuwa naletewa my friend wa mama wa watu wamezeeka.
Ai. Sasa hii zile hawezi kuletea nini?
Si usahau niko na bro mdogo analetewa.
Sasa wewe ai ai, madhako ataona hii. Mtaenda tena kesi mtaani. Utashindwa wewe ni aje.
Lakini si, umesikia kitu yote nimesema? Hakuna kitu nimesema ati nimejipeana.
Leo umesema.
Nimesema tu mambo cha siku hizi ni warembo na si uongo. Juu mimi nimeona kadhaa.
Ai. I think basi mimi sijaona mambochi.
Nataka kujifanya venye uko focus.
Walai sikuwagi ai.
Chiki chiki venye unalenga.
Sikulenga, mimi sikuwagi nimewarada.
Na tunajua tabia zako. Unajua tabia zako hazijachange.
Ati kama una rada enda West ukateke mamboch.
Sasa siku hizi wametoka West wamekuja pia hizi pande.
Eastlands.
Eh.
Ah, hiyo ni mambo yako hiyo.
East kwa mabisi.
Hiyo utaieleza proper hiyo. Hiyo nayo utaieleza.
Sielezi kitu kama usharuka mbona nieleze na hata umekataa hiyo story.
Nawapatia story yangu ya nikiwa jeshi hiyo next episode.
Ah, hiyo hatutaki. Hiyo ni uongo.
Hiyo taka yako ya mamboch. Kijana ya mboch. Andika hapo kadot kijana ya mboch.
We, niko na mtu.
Kijana yako na mtu na mboch. Stay tuned. Hamza, kata hiki.